Tovuti ya ufuatiliaji wa umati wa watu maarufu kama Deep State ilishiriki picha ikionyesha helikopta mashambulizi ya Urusi aina ya Ka-52 na vifaru viwili vilivyoharibiwa wakati wa ripoti za uvamizi wa vikosi vya Ukraine huko mipaka ya Kursk Oblast nchini Urusi, ambapo mapema kabisa kwenye mamlaka wa Ukrainia katika Sumy walisema ya kwamba wanajeshi katika eneo hilo walikuwa wameangusha helikopta ya Urusi, ndege mbili zisizo na rubani yani drones na kombora la balistiki, ambapo tangazo hilo lilienda sambamba na taarifa za mashambulizi ya Urusi yaliyoshika kasi katika eneo la Oblast. Picha hizo mbili ambazo haziwezi kuthibitishwa kwa kujitegemea zilijiri baada ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kudai ya kuwa wanajeshi wa Ukraini walianzisha mashambulizi katika mpaka mzima huko Kursk, ambapo kuamkia leo Agasti 7 imeelezwa kuwa takribani watu watano wamepoteza maisha na takribani wengine 20 kubakia wakiwa majeruhi. Majukwaa ya Telegram za Urusi yalisema mapema kabisa katika siku hiyo kundi la hujuma la kuchochea upya vifaa vizito vilikuwa vimeingia katika kizuizi cha Oblasti ambacho kiko katika mpaka kutoka kwa Sumy Oblast huko nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai karibu majira ya saa 5 usiku wakati wa huko ya kwamba hadi askari 300 wa idara ya mchanganyiko ya Ukraine ya 22 wakiwa na mizinga na magari ya kivita walikuwa wanadaiwa kushambulia vitengo vya Urusi karibu na makazi ya mpakani ya Nikolaevo, Darino na Oleshnya huko Kursk Oblast. Brigedi ya 22 ya kumtega na Ukraini haijatoa maelezo juu ya madai hayo ambayo hayawezi pia kuthibitishwa kwa ukamili zaidi kuhusu taarifa hiyo. Mapema kabisa kabla ya hapo, Alexei Smirnov ambaye ni gavana kutoka Kursk huko nchini Urusi alidai ya kuwa walinzi wa mipaka ya Urusi walizuia mafanikio ya mpaka katika wilaya za Sudzhansky na Kosenevinsky, ambako kulikuwa na taarifa za kukinzana kutoka kwa mamlaka za Urusi kuhusu agizo la kuhama eneo hilo ambalo utawala wa eneo hilo wa Wizara ya Hali ya Dharura ya Urusi ulitupilia mbali ya kwamba taarifa hizo zilikuwa ni taarifa feki. Mwezi wa tatu, vitengo vitatu vya Urusi vya kupambana na Kremlin vyenye silaha vilizindua safari za kuingia Belgorod na Kursk ambazo ziliibuka kutoka Ukraini vilivyodaiwa kusababisha mapigano na vikosi vya Urusi katika makazi kadhaa, huku uvamizi huo ulifuatiwa mara moja na mashambulizi ya Urusi yasiyokoma kwenye mji mkuu wa Sumy na eneo hilo. Taarifa zingine zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, na pia nakukumbusha kujiunga na familia ya JMTV kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.